Mara nyingi tunatolea Brighton kuondoka kwa Graham Potter, lakini De Zerbi akaja, bado naiona flow ya Brighton ni ile ile. Kuna wachezaji wameondoka, Caicedo, sijui Mac Allister, lakini kuna wachezaji leo hii Brighton ni moja ya vilabu ambavyo ukivitazama kuna baadhi ya majina utayatamani, wakina Mitoma wapo kwenye vikosi na wanafanya vizuri sana. Hiyo ni shida pia nyingine Brown kwa upande wake ambayo huenda inatengeneza mkanganyiko wa hawa makocha na viongozi wetu wa juu. Yaani huyu mtu anayemisa hapa katikati ndo pia kitu kingine ambacho watu hawajakiona, ila mchawi yuko hapa katikati, mkurugenzi wa ufundi.
Naanza sasa kukuelewa Edgar, kwa nini umetaka kwenda kwenye eneo ya uongozi, kwamba ni nani ambaye amemtoa Robertinho Simba?
Uongozi.
Yaani kama ni issue ya technique, ni nani ambaye amemtoa Robertinho Simba? Kwa sababu ni lazima pawe na huyu mtu wa katikati ambaye anaona kwamba Robertinho na wachezaji wa Simba haviendani. Kwa hiyo ni bora tukamtoa Robertinho tulete mtu mwingine.
Ndo
Yaani
Kama
maana
huwezi kupinga hicho kitu yani.
ni viongozi, sidhani kama Mangungu ana hiyo taaluma. Na sidhani kama kuna kiongozi yote yule wa Simba ambaye ana hiyo taaluma.
Naam. Hata Mo Dewji, hata Mo Dewji hana hiyo. Na ndio maana mimi nasema wapo watu wengi, wewe tia fedha, kaa pembeni.
Ambaye ana hiyo
Umeelewa eh?
Watu wafanye kazi.
Acha watu wafanye kazi, lakini sisi ndio maana inafika hata ile juzi tulisema kwamba hatuna imani kubwa kwamba Robertinho kile kikosi kapanga yeye. Aishi Manula amemwanzisha yeye golini. Yaani asilimia ilikuwa ndogo sana. Na tunajua huu ndio utamaduni wa vilabu vyetu, viongozi wetu hapa Tanzania.
Yaani hayo ndo maisha ya Bongo ambayo tumeyachagua.
Ndo, lakini sasa nani anafanya usajili, nani anamtafuta kocha?
Tunamhitaji Robertinho ambaye atakuwa,
Yaani mimi natamani kuweza kujua kwenye hivi vilabu vyetu.
unajua, kabla hujataka kujua, wakati wapo Dubai, Robertinho kwenye interview yake moja alisema amefurahishwa na sajili ambazo Simba amezifanya. Na sidhani kama Zoran
Hamna namna, atasema hivyo.
Lazima unajua, lazima unalinda pia,
alikuwa wazi kabisa kwamba
Sasa ni makocha wachache ambao utawakuta hivi, yani ya makocha ambao
unalinda image ya
tunahitaji kocha ambaye atakuwa, ndio maana anasema tunamhitaji Robertinho ambaye atakuwa honest kwamba
msimamo, yani wasimamo, msimamo, umeelewa? Wakati Zoran anaambiwa anatakiwa afike nusu finali, akaona ni vitu ambavyo haviko sawa, sio? Anasimamia CV yake na ana msimamo wake.
hivi ambaye alidai
Hiki kikosi hakiwezi kufika nusu finali. Pesa sio kila kitu, naweza nikachafua CV yangu. Akaamua kuondoka na ni vigumu sana. Mfano, mimi nitawapa kitu kimoja. Soka letu limesogea na kuna vitu vimebadilika. Kipindi cha nyuma tulikuwa tunawapata makocha ambao utasikia amemaliza mwaka ana timu, amemaliza miezi 11 ana timu, miezi 3 ana timu. Lakini leo hii tunapata makocha ambao CV zao na vilabu barani Africa wanafanya vizuri sana, na wakiondoka kwenye hizi timu za Simba na Yanga, angalia wanapoenda, wanaenda Wydad, sijui wanaenda Al Berkane, sijui wanaenda Esperance, sijui wanaenda wapi. Hicho ni kipimo kingine kikubwa kwamba tunaanza kuwapata makocha wa namna gani, na timu zinapoachana na makocha wanaenda wapi, hata pia na wachezaji.
Edi, mimi nataka nichagize kitu kimoja. Brown pale alisema kwamba aliyemfukuza Robertinho ni nani? Kwa sababu ni kama wamemfukuza haendani, mifumo yake haiendani na nini?
yani na Zingo najaribu kuongelea kwenye issue ya technical.
Na
Yani kama wameona mbinu za Robertinho haziendani na mfumo wa wachezaji, aliyefanya hii shughuli ya kutathmini ni nani
Na Brown usianzie karibu, anzia mbali.
ya kumleta.
Walishafanya usajili.
ya kumfukuza
Walishafanya usajili. Aliyemleta nani na aliyemfukuza nani?
Lazima uanze aliyemleta, kwa sababu kama falsafa
Nani? Walishafanya usajili wa wachezaji, yani ni tayari walishafanya usajili, aliyemleta nani na aliyemfukuza nani.
kama ni, yani kama kuna factors zingine za nje, yani kama kulikuwa na hiyo migogoro kwamba Robertinho, yani kama kulikuwa na hizo misunderstanding, naweza nikaelewa kwa nini viongozi wamemfukuza. Lakini kama ni issue ya technical, ni nani ambaye amefanya tathmini kwamba Robertinho haendani na kikosi cha Simba?
Na hii sio kwenye game ya Yanga tu, kama mnakumbuka hii imeanza kuzungumzwa muda Robertinho
Unajua
Na
kufukuzwa Simba.
kwa hiyo zile tano zikawa sababu.